Rushwa adui wa haki, rushwa. Lakini nimenifurahisha zaidi kwamba leo mmemodify zaidi, mmeingiza na dawa za kulevya kama adui mwingine katika taifa, na kama haitoshi mmeingiza na masuala ya haki za binadamu na utawala bora, ambaye ni mdudu mwingine mbaya anayetumaliza. Utawala bora ni context pana sana, ni dhana pana. Kwa hiyo kuyachanganya haya yote, rushwa, dawa za kulevya na swala la utawala bora, mmemaliza maadui wengine watatu wazito sana. Leo nchi yetu iko katika awamu ya sita, awamu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye anapambana na maadui hawa hawa watatu. Hawa maadui watatu ni maadui wabaya sana wanaotafuna taifa letu. Ni wajibu wa kila mmoja tushirikiane kupambana na maadui hawa watatu wapya. Ninapojikuta nimekaribishwa katika mdahalo huu unaoshirikisha vijana wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, ninafahamu ndio waathirika wakubwa wa dawa za kulevya. Ninafahamu kutaka kupenyeza uzalendo na kutengeneza watumishi bora wa kesho, ni lazima tuanze na vijana.
Mheshimiwa Waziri, sisi pia mkoa wa Dodoma tumeendelea kuhakikisha kwa kushirikiana na wadau wote rushwa katika mkoa wa Dodoma inaendelea kupungua na weledi na utendaji kazi unaendelea kuimarika kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakuwa akieleza, lakini wewe mwenyewe pia umekuwa ukisisitiza na kutoa miongozo ya namna nzuri ya kuyafanya hayo yatokee.
Kiwango ambacho Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameasisi masuala ya haki jinai na kupata maoni ya wananchi kuhusu mwenendo wa jambo hilo. Watu wengi wanapoteza haki zao kwa matendo ya rushwa. Kwa hiyo tuna haja ya kushiriki vita. Hatushiriki vita ya kukomboa nchi yetu, hatushiriki vita ya Kagera ya Idi Amin. Angalau tuna nafasi ya kushiriki vita hii kwa kutoa tu elimu, kujenga kizazi ambacho kesho watachukia uharibifu wa maadili kwenye nchi yetu kwa maana ya mmomonyoko, lakini pia watachukia matendo ya matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu wanafahamu athari zake, watachukia rushwa. Sasa samaki tunamkunja angali mbichi, ndio essence ya kufanya jambo hili. Lakini la mwisho ni dhahiri kwamba watoto na wanafunzi hawa wakielewa, nyuma yao ni wazazi, nyuma yao ni marafiki, lakini nyuma yao wao wenyewe pia baadhi yao ni viranja, wanaongea na wenzao, wana wadogo zao. Tuna imani taarifa hizi zitakwenda kwa watu wengi. Kwa hiyo tuna imani pia kwamba ushiriki wao sio tu utawajengea umahiri wa kujieleza kwenye usaili na kwenye nafasi za kazi na kadhalika, lakini pia umahiri wa kuyaelewa haya ambayo ni kero kubwa kwenye jamii na kushiriki kwenye vita hii, kwa sababu Tanzania ya leo ambayo Mheshimiwa Rais anaijenga vizuri sana, miradi mingi inatekelezwa kunufaisha vijana hawa, taifa la leo na taifa la kesho. Watakosa manufaa hayo kama watakuwa wameharibika.